Mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha kwenye chaneli yako ipendayo ya Ex Imam TV. Mungu wetu ni mwema siku zote, ana huruma sana. Leo nimekutana na vijana ambao wanapendeza, lakini hatujajuana. Kama ilivyo kawaida, Injili Mtaani, unakutana na mtu ambaye humjui, lakini akikuhurumia akupe muda, basi ni baraka za Bwana. Kama ilivyo kawaida, Injili Mtaani inashughulika tuna watu kujua Biblia. Hivyo tu, kipindi hiki zaidi watu wajue Biblia. Rafiki zangu hawa, kwanza nitaanza na moja, nimuulize jina, wa pili nimuulize jina, kisha baadaye ndipo twende katika maswali yetu. Tegea channel hii. Lakini la msingi kabla sijaendelea, na kuomba popote ulipo, ukitazama channel hii, ninahitaji nakala za Biblia. Watu wengi ambao nakutana nao wanahitaji Biblia. Hata huenda hawa sijui, lakini wataelezea baadaye. Rafiki yangu, mimi naitwa Ismaili Saidi, mhubiri wa Injili ya Yesu Kristo. Unaitwa nani rafiki yangu?
Kwa jina naitwa Oscar Mwambire.
Oscar Mwambire.
Ya kabisa.
Ndiyo. Mimi ni Mkristo, na wewe?
Mimi nilikuwa Mkristo hapo nyumani, lakini kidogo kwa sasa kanisa nilipeza kitambo, sijaelekea kanisani.
Jameni, jina lako?
Oscar Mwambire.
Oscar Mwambire. Kuna maneno ametamka na kuonyesha ana ukweli katika roho yake, maana hayo si maneno ya mtu kuyatamka haraka. Kwa hivyo tayari nishampenda. Hebu rudia hiyo statement vizuri ya kwanza. Wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo umesema?
Mimi ni Mkristo. Kutoka utotoni nilikuwa naenda kanisani, lakini nilipofika kidato cha, nilipoingia shule ya upili hapo ndo nikaanza kuwa na susia susia kuenda kanisani, lakini ni Mkristo kabisa.
Ndio. Kwa hivyo ulipoingia form 1, form 2, form 3, form 4, kanisa ikaanza kuwa ni kama polisi na bangi
Hapo ndo nikaanza kususia kuenda kanisa ninio, ibada za ninio.
kanisani. Na kabla sijaendelea zaidi na kwenda kwa rafiki yangu yule pale, kitu gani kilichokufanya ama nsiende haraka, wazazi wako ama kwenu nyumbani wote ni Wakristo ama kuna dini nyingine?
Wazazi wangu kwa kweli wote ni Wakristo. Wazazi wangu wote ni Wakristo. Lakini kusema ukweli nilipoingia kidato cha kwanza, kuna zile marali nini, saa kuingia pale nikavutiwa sana na dhehebu ingine hii ya Sabato. Saa Sabato nikaangalia wazazi wangu wao wanaenda kanisa ile ya Baptist, lakini ninio marafiki zangu wao walikuwa wananipa msukumo sana kuelekea kanisa la Sabato.
Oh.
Nikawa sina budi, nikawa tukienda marali tunaenda nao kanisa la Sabato. Nikifika holiday huku nyumbani sasa, naanza kususia ile kanisa langu nilikuwa naenda. Hapo ndo
Walikuwa nakwenda
nilikuwa naenda Baptist.
Baptist, wewe na wazazi wako.
Yeah. Mimi na wazazi wangu toka nizaliwe.
Ulipokwenda shuleni ukakutana na Wakristo wa Kisabato
Yeah, kabisa.
wakakuhubiria, na ulipenda ama ulichukia mahubiri yao?
Akanihubiria. Nikapenda injili yao, nikapenda ni nzuri kabisa.
Ni nzuri.
Ndo maana ikanielekeza huko, nikawa naabudu huko sana sana. Kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne nikawa msabato kweli kweli.
Na maana tayari hojakwenda kinyume na Biblia. Kwa hivyo sasa ulipotoka katika Baptist, wazazi wako walikuchukuliaje?
Yeah. Wazazi wangu nilipoambia hawakuchukua na hawakuwa sana na ukali wa kuniambia kwa nini umetoka huku ukaenda huko.
Hawakuwa na shida.
Hawakuwa na shida, walichukulia tu kwa uzuri. Akasema dini ni moyo, kule moyo wako unaelekea, fuata huko huko.
Na mpaka saa hii bado uko katika kanisa la SDA ama ulihama tena?
Sasa nilipomaliza kidato cha nne, nilipomaliza kuelekea nyumbani, Sasa ule msukumo wa marafiki ukaa haupo tena.
Form hiyo Kwa hivyo ulipomaliza form 4 sasa ule msukumo alikuwa amekushikilia ukawakosa.
Wale marafiki ambao nilikuwa naenda nao wananipa msukumo, wananipatia motivation ya kuenda makanisa, wakawa wamenitoka, siwaoni tena. Sasa nikabaki na wale wazazi na marafiki ambao walikuwa wanaenda Baptist.
Ndio.
Sasa kanisa huku nilikokuwa nimetoka tayari kurudi nikaona kuna ile woga ama haya ile kidogo ikanishika.
Maana nyumbani hakuna mwenye kwenda SDA.
Hakuna mtu anaenda SDA
wala hakuna mtu hata anashughulika na kukwambia nenda Ni wanamka asubuhi Jumapili wanakwenda ibada.
kabisa. Yeah, kabisa kabisa.
Na wewe sasa ulianza tena kwenda ibada na wazazi siku ya Jumapili ama uliacha kabisa?
Kusema ukweli toka wakati huo nimalize sijawahi enda tena huko na wazazi.
Yani SDA ukaacha na huko kwa wazazi ukaacha.
SDA Tuseme sijaacha kabisa SD, manake moyo wangu bado unanielekeza huko huko.
Moyo wako unakuelekeza, lakini kwenda
sijaenda, lakini
miaka mingapi hivi pengine?
Tuseme kutoka mwaka 2018 hapo ndipo nilipotokea kidato cha 4 mpaka sasa hivi.
Kwa hivyo 2018 huja tena hujawahi kwenda kushiriki na Wasabato?
Bado sijaenda kushiriki.
Lakini moyo wako
japo 2019
2019
nilikuwa huko Kikambala, nilikuwa nashirika kanisa moja huko Kikambala huko chini huko Kikambala Adventist. Huko ndo nilikuwa naenda wakati nilikuwa nafanya Pwani Oil hapo, nilikuwa nashiriki na wao kanisa. Sasa nilipotoka hivi kuja huku Mtwapa kidogo pia Nikaacha tena.
tena ukaacha. Yani sasa
tuseme sijakuwa na msimamo thabiti.
Hujakuwa na msimamo. Roho inapenda.
Roho inapenda.
Msimamo hapana.
Tuseme moyo ndo dhaifu.
Mazungumzo mazuri jameni.
Roho inapenda lakini moyo dhaifu.
Na uko na Biblia?
Biblia la simuni hii
unatumia ya simu?
Huwa natumia ya simu mara nyingi.
Sio kama hii.
Sio kama hii.
Okay, lakini ya simu ni nzuri, siseme hata mimi huitumia, lakini ni bora zaidi kuwa Si ni kweli?
na ya mkono. Kabisa.
Kwa hivyo sasa, kabla sijakwenda kwa rafiki yangu ndio turudi kwako. Katika vile ulivyo kufikia saa hii tukiongea mie na wewe, una decide kwenda wapi? Kurudi katika kanisa la wazazi wanalokwenda ama uta decide kuendelea na Wasabato?
Kufikia hivi sasa ni uamuzi ambao bado sijauchukua, ila najua ni kitu ambacho ni unahitaji mtu ambaye akuelimishe, ndo uchukue uamuzi wa kusema naenda huku na huku ndo iwe kabisa. Sitaki tena niende mahali ama nikupelekwa tena na marafiki mahali ambapo baadaye utajitoa mwenyewe ama utakuwa marafiki wakikutoka wamekuacha njia panda. Sitaki iwe kitu kama hiyo. Nataka sasa mtu akija nini, kama ni kuhubiriwa nihubiriwe na nijue ninaenda mahali ambapo nitakuwa na msimamo.
Kwa hivyo kumbe nimekupata rafiki yangu, kuna ule msisimuko wa marafiki,
Kuna ile pia pressure ile huwa inanipata,
kisha wakikuacha unabaki
na mimi nabaki tu stagnant hivyo, sijui niende wapi wala wapi.
Kwa hivyo sasa tuseme kufikia wakati huu mwaka wa 2022 tunapoongea leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 4.
Leo ni tarehe 4 Siku pamoja.
mwezi wa 6. Yeah.
Ni saa ngapi? Wacha anza niangalie saa. Saa hii ni saa 9 dakika 44.
Yeah.
Hujaamua.
Sijaamua.
Kwa hivyo sasa wewe unataka mtu akuelimishe ndipo uchukue uamuzi kulingana na maandiko.
Kulingana na maandiko.
Sio kulingana na msisimko.
Nijue ukweli uko wapi sasa ndo niwezi kuamua kabisa.
Mtazamaji, rafiki yangu amezungumuza na ndio nasema kuna watu wana mambo mazuri. Mumemwelewa? Msisimuko unafanya mtu akakosa msimamo. Ukimsikiliza kwa makini ametoa ushuhuda mzuri. Saa hii hajaamua, anahitaji mtu wa kumfundisha aamue kimaandiko. Tuko pamoja? Si kuamua Hivi hivi kwa msisimuko, kwa sababu ameona watu wanakwenda kanisa hili naye aende, si ni kweli?
Hivyo kabisa.
Nitarudi kwako rafiki yangu. Nashukuru sana, narudi kwako rafiki yangu. Hata kama uko mbali na kuona. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Omar Munga Ndune.
Omar. Omar Muislamu Mkristo?
Muislamu.
Kumbe Omar Muislamu. Bwana, sasa tutafanya hivyo, mbadilishane kidogo. Omar aje hapa, kisha uje hapa, kisha nitarudi. Njoo hapa Omar. Ehe. Kwa sababu sina mtu wa hebu niangalie kama hiyo kamera inachukua vizuri, maana angalia tu kama tunaonekana vizuri na Omar. Tunaonekana vizuri? Asante, karibu ndugu yangu. Nilikuwa nataka Omar. Kwanza nimefurahi sana Omar. Unaitwa Omar nani?
Naitwa Omar Munga Ndune.
Asante sana. Omar ni Muislamu. Naomba twende taratibu, sawa rafiki yangu? Pala ambapo nitakwenda zaidi nisamehe. Pala ambapo utaona nimeteleza nisamehe. Nisikukwaze. Sawa. Omari, umezaliwa katika Uislamu ama ulifanya kusilimishwa, kuingizwa katika Uislamu?
Kufanya kuingizwa.
Ulikuwa Mkristo kisha ukasilimishwa.
Kasilimishwa.
Good Omari. Sasa Omari, ulizaliwa katika Ukristo, wazazi wako wa Kristo, jamii yako wote ni Wakristo.
Wote wa Kristo.
Na unaweza ukawa na kumbukumbu, ulitoka katika Ukristo, ulihama Ukristo mwaka gani?
Oh, Kristo hapo sikumbuki, siwezi kukumbuka.
Ukumbuke. Kwa hivyo ni kitambo.
Ni kitambo.
Kuhama Ukristo ni kitambo mpaka uweze kukumbuka.
Ni kitambo.
Hebu kadiria miaka 4, 5, 10.
Ina kama naelekea kama 7 hivi.
Miaka 7 kukadiria. Okay. Omar.
Yeah.
Kabla hujaitwa Omar, ulikuwa unaitwa nani?
Mimi nilikuwa naitwa Omar tayari.
Ulikuwa unaitwa Omari. Kwa hivyo ukasilimishwa, kwa hivyo hakuna shida. Maana ukweli kuna Omari wa Kristo na kuna Omari wa Islamu, hilo nalikubali. Na tangu usilimishwe, samahani, kitu gani kilichokuvutia mpaka ukasilimu?
Kitu cha kuvutia pale hata sikuona la muhimu.
Ulikuwa ni marafiki wa Kiislamu?
Wa Kiislamu.
Walikuwa wanakuambiaje ukikumbuka maneno mawili ambayo pengine neno moja likuona mpaka ukaguswa, kama vile rafiki yangu umesikia amesema alipokwenda shuleni akapatana na marafiki zake wakamvutia. We ni kitu gani kwa hao marafiki kilichokuvutia mpaka ukamwacha Yesu Kristo ukaingia katika Uislamu?
Kwa vile wanavyosilimu,
Wanavyofundisha watu uzuri wa Uislamu ama?
Uzuri wa Uislamu.
Ama kuna chakula walikuwa wanapewa, msaada fulani?
Hakuna cha msaada. Mafundisho tu ya Uislamu ndo yalionivutia.
Ulivutiwa na mafundisho ya Uislamu. Na sasa hayo mafundisho kama yepi, gusia moja tu mawili, maana uweze kukumbuka yote, ni kweli? Unaweza kukumbuka lolote?
Na hata sasa hii kusema ule kweli, hata ndo nataka nianze kukutoka ningewa dini ya Kikristo.
Kwa hivyo saa hii uliposilimishwa hawakuchukua time ya kukufundisha dini yao. Walikusilimisha tena wakakuacha. Na kwa hiyo miaka 7, tuseme sasa tuchukue 7, umewahi kujutia, kutamani kurudi katika Ukristo?
Sasa najutia, sasa najutia.
Naomba tuangalie kamera vizuri ndugu yangu.
Sasa nachukia hii dini ya Kiislamu.
Unachukia?
Nataka niingie dini ya Kikristo.
Unataka kurudi katika zizi la Yesu?
Ndio.
Kwa hivyo tuseme kitu gani kimekuzuia? Maana tumekutana mimi na wewe, hatujaikutana. Kwa huo muda wote ni kitu gani kimekuzuia kurudi katika zizi la Bwana? Maisha, hujapata mwalimu, hujapata mhubiri wa kukufuatilia, ama hujakutana na mtu akakuelezea tena uzuri zaidi?
Sijapatana naye kunielezea vizuri ndio maana.
Hujakutana na mhubiri akakuketisha mkongea vile tunaongea.
Ndio.
Sasa vile tumekutana mimi na wewe, hata mimi nilikuwa Muislamu kama ulivyoona jina langu, lakini leo mimi namhubiri Yesu. Vile tumekutana rafiki yangu Omari, je, kuna furaha yote imekuingia moyoni?
Ndio.
Wamefurahia?
Nimefurahia.
Kwa hivyo ina maana hivi tunavyoongea unaona ni jambo zuri. Hujawahi kupata mhubiri mkakaa na hivyo Kristo? Hujawahi kupata?
Bado.
Sasa unaonaje mimi leo? Maana mimi sijui nitakufa lini. Sawa ndugu yangu? Sijui siku, sijui dakika.
Unaonaje leo kwa unyenyekevu urudi katika zizi la Yesu Kristo?
Amen.
Uko tayari?
Uko tayari?
Omari, ukweli?
Kweli?
Na marafiki zako wa Kiislamu utawaambiaje?
Eh? Nitawaambiaje? Na nitamwambia kwamba mimi siko tena huko.
Utawaambia hauko tena huko.
Eh.
Je, ukurudi katika zizi la Bwana si mambo mengi. Kitu ambacho tunafanya tunaomba tu. Sawa? Kisha mimi mwenyewe nitachukua jukumu langu mwenyewe pamoja na rafiki yangu huyo kama atakubali, tuko pamoja, niwapeleke kanisani. Mnasemaje? Omar, unasemaje?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Utakubali mimi mwenyewe kama rafiki yangu hajakubali, lakini kama atakubali niwapeleke kwenye kanisa ambalo litawafundisha neno la Mungu kwa undani.
Amen.
Mko tayari?
Sawa. Uko tayari?
Omari, yani usiondoke hapa hapo. Nafikiri hata tutamalizia hapa, lakini kwanza niulize rafiki yangu kama kuna jambo la kusema, maana jameni mtazamaji, Mungu ana mambo yake. Omari alisilimishwa. Najua kuna vitu ameogopa kusema. Unajua kuna ile watu wanasema hikima. Hikima. Hata mimi singemkubali aviseme, lakini swali linakuja. Yeye ametamani kumbe kurudi katika zizi la Yesu Kristo, lakini hajapata watu, wachungaji wetu, viongozi wetu, kando na kurusedi kubwa tunazofanya, kando na mikutano mikubwa, hii Injili Mtaani mnaonaje? Omari amesema amefurahia. Tukitoka kanisani kuliko kwenda kufanya mambo mengine, tutoke masaa ya jioni tuwatembelee watu, tuwape neno la Mungu aliye hai. Omari, nimefurahi sana. Rafiki yangu, narudi kwako ndio tuwe pamoja na Omari. Unasemaje sasa? Una la kusema?
Pengine cha kusema ni kwamba umeleta ujumbe mzuri. Tunashukuru kwa hilo umetufikia leo. Najua ni vijana wengi ambao tuko huku. Kama kwa mfano sisi umetupata sisi wawili, umejua hali zetu, na sisi si peke yetu, tuko na wenzetu. Kwa hiyo tunaomba ukipitia pitia pia upate wenzetu pia uhamasishe, na hivyo ndo sote tutakapata uwezo wa kwenda mbele na tutatubu hizi dhambi zetu. Hizi vijana unaona hapa, shida unazoziona kwa hawa vijana, mihadarati unaona mabange yamejaa. Mkija watu kama nyinyi mtaweza kuwakomboa. Hilo ndo ningependa tu kukwambia. Asante.
Sasa Omari amesema tunaomba kisha mimi nitakuchukueni nimpeleke kwenye kanisa ambalo naabudia mimi. Wewe unasemaje?
Mimi sina shaka kwa hilo.
Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Mpenda, mimi sitaongeza hii furaha nilionayo, hata ukiangalia uso wangu, hata ukiangalia Omari mwenyewe, kama Omari ni akawa sura yake ni ya upole. Unajua watu wana maumbile ya upole, lakini inaonekana anatabasamu. Ukiangalia rafiki yangu hapa tayari, nilipokutana naye mwanzo niona kama hana furaha, lakini naona saa hii ni kama mmechangamka. Haleluya. Mtazamaji wa kipindi hiki cha Injili Mtaani, wamesema wenyewe watoto wa Mungu, kazi hii tupitie pitie watu wengi, hatuwezi kuondoa kwa maana kweli au watu hawatakuja kwenye crusades, ni kweli, lakini hivi tukikaa nao hivi wataweza kuambatana na sisi. Nawashukuru sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tutaomba na ndugu zangu hawa, kisha baadaye mimi nitawabeba moja kwa moja mpaka kanisani tuweze kumtumikia Mungu. Na hata nikipenda jamani, muungane na mimi katika kuhubiri Yesu. Kwanza kabla sijaomba, Omari anasemaje? Uko tayari kutembea na mimi? Omari?
Kwa sai siko tayari.
Hauko tayari? Lakini baada ya kusoma
Baada ya kuwa kipitia pitia hapo ndo utapata mwelekeo.
utapata hivyo ndio nataka, sio kwamba mtu ameniona sasa we. Kwa hivyo tukiendelea mafundisho Mungu atakugusa, atakupatia watu, tutaanza kutembea.
Ni kazi kutembea.
Haleluya. Rafiki yangu, unasemaje?
Mimi niko tayari.
Uko tayari? Safi kabisa. Hebu kwanza tuombe.
Hata kesho watu wasishangae wakiniona na wewe tunahubiri Injili.
Umesikia hii maneno?
Itakuwa heri.
Umesikia? Wacha tuombe kwanza, tumalize programu hii ndipo tuende kwa mengine. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni furaha kubwa uliposema kondoo 99 na waache unashughulikia mmoja ambaye kashapotea. Mimi siseme hao walikuwa wamepotea, lakini walikuwa wametanga mbali na wewe. Si uwezo wangu, si nguvu zangu, Wewe nilipotoka nyumbani nikuomba unikutanisha na watoto wako ambao watakubali ujumbe wako. Tayari Omari na ndugu yangu pale wamekubali ujumbe wako. Omari amekuwa Muislamu, amesilimisha miaka 7, leo amesema amefurahi. Na ndugu yangu amesema alikuwa amewacha kanisa, leo amerudi katika zizi lako. Mimi siwezi kuongoza, uongoze wewe, walinde, wahifadhi siku zote, na mwovu shetani ashindwe katika maisha yao. Na kazi hii tupe nguvu tuifanye kwa uaminifu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tavumilia kidogo.